Kwa majina yangu naitwa Susana Faustini Nyabuganji. Yaani daraja tulikuwa tunahangaika, watoto wakiwa wanavuka kwenda shule walikuwa wanasumbuka sana, wakina mama tulikuwa tunahangaika kuja kuwavukisha wanaenda shule, wakati mwingine wanachelewa, usipowavukisha watoto wanashindwa kwenda shule. Yaani ilikuwa changamoto kweli kubwa sana, tulihangaika sana, wanafunzi wengine walikuwa wanashindwa shule. Yaani akikosa mtu wa kumpeleka anaacha kwenda shule. Yaani kwa msaada wenu mliotupa, yaani tunashukuru sana serikali, tunaishukuru sana kwa kazi mliofanya.
Kwa kweli katika changamoto ya daraja hili limetupa changamoto kubwa mno. Wakati wa kwenda mashambani tulikuwa tunahangaika kuvukisha mizigo zetu, hasa kipindi cha kuvukisha mpunga, mahindi. Alafu pia changamoto iliyokuwa inafuatia ni wanafunzi. Daraja lilipokuwa linajaa, wanafunzi walikuwa hawaendi shuleni, walikuwa wanapoteza masomo yao. Kwa kweli tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa msaada aliyotuletea kutujengea daraja letu. Daraja hili litatupa mfano mkubwa. Sasa hivi hatutaweza kuhangaika kwa kuvukisha mazao yetu, na watoto wataenda shuleni kwa usalama vizuri na watafika vizuri na kwa wakati wakiwa wanaenda shuleni. Tunamshukuru mama yetu, tunamshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan, na tunawashukuru viongozi wote waliokuja kuweka jiwe la msingi katika kijiji hiki cha Rwantaba.
Hususan kama sisi wakulima wa kata hii, wengi wetu tunaishi Buziku hapa, lakini mashamba mengi yako kuvuka hii daraja hii. Ina maana tulikuwa tunakwenda kulima namna gani uvukaji wa mizigo kupitisha hapa darajani, tulikuwa tunasumbuka sana.
Naitwa Gervas Marco Kadoke, ni kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Chato.
Ni milioni 25. Kwa Mheshimiwa Diwani, maombi yangu yamefika, nategemea kwa kasi na mafundi mpaka tarehe 20 watakuwa wameshamaliza kupaua.
Mradi wa ujenzi wa daraja la mawe Rwantaba linalounganisha barabara ya kutoka Buziku kwenda Makurugusi
Wamemaliza kupaua, na natumai pia wananchi wetu, watoto wetu wataanza
ulianza tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2026.
kutumia madarasa. Chato oye! Chato oye! Madarasa yamekamilika, hayajakamilika?
Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 150 ikiwa ni fedha za mfuko wa serikali kuu kupitia jimbo za mwaka 2024.
Sasa huu ndio mkutano wa hadhara. Sio mkutano wa hadhara unaanza kutukana dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Sisi tumekuja kuleta suluhisho la matatizo ya watu.
Mradi huu utanufaisha zaidi ya wananchi 29,724 wa kata ya Buziku ili waweze kupita au kusafirisha mazao yao na kuendeleza shughuli za kiuchumi kama vile uchimbaji wa madini, shughuli za kilimo na shughuli zingine za kiafya.
Hamjasikia hapo namtaja mtu, sijamdhalilisha mtu wala kumdhihaki mtu. Hatuwezi kuwapotezea watu muda kuzungumza mambo ambayo hayana tija katika masikio yao. Leo nimesimama hapa dakika 15, nashuka chini ya madarasa mawili ambayo ilikuwa ikiwakabili wananchi wa kijiji cha Rwantaba. Ninyi mnafahamu adha kubwa mlokuwa mkiipata kipindi cha masika. Eneo letu hili lilikuwa likijaa maji, halipitiki na kuua mawasiliano kati ya kijiji cha Rwantaba na Makurugusi na eneo la Chato pia. Hali hii ilipelekea shughuli nyingi kusimama za kiuchumi na za kijamii. Na haya ndio matatizo ambayo lazima serikali na wajali watu lazima ishiriki kwa dhati kabisa kuyatatua na kuleta hali ya kawaida kwa wananchi. Ndugu zangu Wanabuziku, kama Mheshimiwa Diwani alivyosema na Mheshimiwa mbunge alivyosema, kilio chenu serikali imekipokea ndani ya muda mfupi tangu itolewe ahadi. Kwa juhudi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa mbunge na uongozi wa wilaya na mkoa, imepatikana daraja ambalo mnaliona liko hapa, ambalo na mimi nimeliweka jiwe la msingi leo. Daraja hili linakwenda kujibu matatizo yenu mengi ya kimsingi, ya kiuchumi na ya kijamii. Wale watoto waliokuwa wanashindwa kupita hapa kipindi cha masika, wale wakina mama Wale wakina baba ambao walikuwa wanashindwa kufanya shughuli za uchumi kipindi cha masika kwa kushindwa kupita na kuvuka eneo hili, leo Daktari Samia Suluhu Hassan anasimama katikati ya Buziku, anasimama katikati ya wananchi wa Rwamtaba, analeta suluhisho la ujenzi wa daraja hili. Daraja hili litasaidia kutatua changamoto hata kipindi cha masika mtakuwa na uwezo wa kuvuka pasipo changamoto yoyote.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.